Muhammad, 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 Muhammad.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapendwa watazamaji wetu wa Africa TV, karibuni sana katika kipindi chetu, kipindi cha Fi Baiti Nubuwa, katika nyumba ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Katika kipindi kilichopita tulianza kuangalia mapenzi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa wakeze, na tukasema Mtume sallallahu alayhi wasallam mapenzi yake makubwa yalikuwa yupo kwa mke wake mdogo kiumri, Bi Aisha radhiyallahu anha, na aliyatamka hadharani kwa kuwaambia masahaba zake, lakini aliyadhihirisha vile vile waziwazi. Lakini tulisema pamoja na mapenzi yote haya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa Bi Aisha radhiyallahu anha, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mwadilifu katika mambo mengine yote isipokuwa yale ambayo hana uwezo nayo. Kitu ambacho hana uwezo nacho ni mapenzi. Huwezi kugawa mapenzi kwa pesenti zinazofanana hata siku moja. Hata kwa watoto wetu, ndugu yangu mtazamaji, inaweza kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala amekujalia una watoto watatu, wanne, watano. Ukikaa mwenyewe kabisa unajua kwamba watoto wangu wote nawapenda, lakini kuna mmoja ambaye labda mapenzi yake yamezidi kwangu kwa kumuonea huruma, kwa jinsi alivyo, au kwa tabia zake zilizokuwa njema, au kwa jinsi anavyoongea. Kuna sababu miongoni mwa sababu, na hii sio makosa. Hichi ni kitu ambacho hatukimiliki sisi, kinamilikiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na visa kwenye Qur'an viko vingi. Tumeona kisa cha Nabii Yaqub alayhi salam ambaye alikuwa akimpenda mtoto wake Yusuf alayhi salam, si kwa sababu alikuwa hawapendi watoto wengine, alikuwa akiwapenda watoto wake wengine, akiwaombea dua kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini Yusuf alikuwa ni katika mtoto wake wa mwisho alompenda sana. Kwa hiyo swala la kupenda huwezi kuligawanyisha ukasema utaligawa sawa sawa, utakuwa unasema uongo. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alidhihirisha, kwa sababu yeye ni mtume, kwamba anampenda Bi Aisha radhiallahu anha kuliko anavyowapenda watu wengine, kwa sababu ndio mtu wa kwanza ambaye anampenda kuliko watu wote wengine. Kwa hiyo mapenzi haya ambayo tulikuwa tukiyazungumzia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa Bi Aisha radhiallahu anha, alhamdulillah, ni kwamba masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walielewa, bali baki ya wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam walielewa kawaida kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anampenda Bi Aisha radhiallahu anha. Na kutokana na hali hiyo ndio maana hata masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ambayo wanamletea Mtume sallallahu alaihi wasallam zawadi, basi walikuwa wakikojea ifike siku ya nani? Ya Bi Aisha radhiallahu anha. Basi unakuta masahaba wamejazana, huyu analeta zawadi hii, huyu analeta zawadi hii, lakini akiwa kwa wake wengine hawaleti. Hilo jambo kusema kweli lilikuja likaleta changamoto, tutakuja kuizungumzia huko mbele Mwenyezi Mungu akitujalia, za aina fulani ya wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam kutokubaliana na hali aina hiyo, na ikabidi waanze kutuma wajumbe mbalimbali, nendeni mkamwambie Aisha anachokifanya sio sawa, mkamwambie Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba sio sawa, kwa sababu zawadi zinakwenda kwake, kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa katika siku ambayo anakwenda kwa Aisha, akiwa kwetu zawadi haziji. Kwa hiyo hii yote ni kwa sababu maswahaba nao waliona wamtie furaha Mtume sallallahu alaihi wasallam anapokuwa katika nyumba ya mke wake anayempenda, ndio wampelekee vile vile na zawadi. Hiyo ni ijtihadi yao walioiona, ambayo lakini ilikuja ikafanyiwa kazi na Mtume sallallahu alaihi wasallam baadaye. Sasa jamii ilielewa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anampenda Bi Aisha radhiallahu anha. Na mapenzi haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mke wake hayakuwa ni dhamana kwa Bi Aisha radhiallahu anha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ananipenda mimi kuliko anavyowapenda wengine, kwa hiyo basi sina yani asiwe na wivu, la hasha. Bali Bi Aisha radhiallahu anha pamoja na kupendwa kote alikuwa ni mwenye wivu mkubwa sana kuliko wanawake wengine wote wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anahadithia mwenyewe Bi Aisha radhiallahu anha kwa ulimi wake, yani jinsi ambavyo alikuwa akitasarrafu na mambo ambayo aliyafanya. Mengine yalikuwa ni mambo ya makosa, kusema kweli alimkosea Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kumwekea dhana isiyokuwa njema, lakini ndio binadamu. Sisi tunaelewa ndugu zangu Waislamu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasifika na sifa kubwa mbili. Kwanza yeye ni mtume, lakini pili ni mwanadamu. Sifa ya utume inakuwepo na sifa ya ubinadamu inakuwepo. Kwa hiyo inapoondoka sifa ya utume inabaki sifa ya ubinadamu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anabaki kuwa binadamu kama nilivyokuwa mimi, nilivyokuwa na wewe. Tofauti baina yetu sisi ni kwamba ile wahi, ndio maana akasema innama ana basharun mithlukum yuha ilayya, yani mimi sikuwa isipokuwa ni mwanadamu mfano wenu. Tofauti yake ni kwamba yuha ilayya, naletewa wahi na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kuna matukio ambaye Bi Aisha radhiallahu anha anayasimulia ni ya wivu wake kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kama mwanadamu, lakini ulipelekea katika kuleta makosa ambaye baadaye ilimlazika Bi Aisha radhiallahu anha kuomba toba kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Anasimulia Bi Aisha radhiallahu anha anasema, lamma kanat lailati, ilipokuwa siku hiyo ni zamu yangu, kana nabii sallallahu alaihi wasallam fiha indi, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa yuko nyumbani kwangu. Nqalaba fawadaa ridaahu wa khala'ana alayhi fawada'ahuma ala rijlaihi, akavua nguo zake, akavua kama mtu ambaye anaingia katika kulala, akaziweka zile nguo katika miguu yake. Wabasata taraf izarahu ala firashi fadtaja, akatandika kilemba chake na akajilaza. Falam yalbath illa raithama dhanna an qad raqat, ikapita muda mfupi Mtume sallallahu alaihi wasallam akadhania kwamba mimi nimelala. Akhadha ridaahu ruwaidan, akachukua kilemba chake kile taratibu. Wantaala ruwaidan, akachukua viatu vyake taratibu. Wafataha albab fakharaj, akafungua mlango kisha akatoka. Haya maneno tunahadithiwa na Bi Aisha radhiallahu anha nyumbani kwake akiwa amelala na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema kwamba kana vile alikuwa akidhania mimi nimelala, hakutaka kuniamsha. Kwa hiyo akachukua vile vitu vyake taratibu, akafungua mlango, akatoka zake. Sasa mimi nikamfuata taratibu, nikaamka, sikuwa nimelala. Subhanallah. Yaani wanawake shekhe, mtihani. Yaani mwanamke kajifanya pale kalala, usingizi kakoroma, lakini anamtega mume wake. Alipoona mume wake naye ameondoka kisirisiri, amenyatanyata mpaka ametoka amefunga mlango, ikamuingia katika kichwa chake kwamba huyu haendi popote, anakwenda kwa mke wake mwingine ambayo sio zamu yake. Fikiria, huyo ambaye anamdhania si mtu mwingine, ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye ametumwa kuja kuwa mwalimu kwetu sisi wa maadili na uadilifu. Lakini Bi Aisha kiubinadamu anadhania kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anakwenda kwa wake wengine. Kwa hiyo akajifanya amelala, na baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka, anasema na mimi nikatoka, nikamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam bila yeye kuniona, usiku wa kiza, tunaonana vivuli tu, namuona yuko mbele yangu. Nikamfuata mpaka alipofika katika eneo la Al-Baqi. Al-Baqi ni makaburi ambayo yapo pembezoni mwa msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa mtu aliyobahatika kwenda haji, ni maneno yako karibu sana, ni mwendo mfupi sana. Kwa hiyo alienda pale Al-Baqi ambapo walikuwa wamezikwa maswahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam waliopigana vita vya Badr na vita vingine mbalimbali, wako pale. Kwa hiyo sasa nikamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka pale makaburini. Nikamwangalia kwa nyuma, nikakuta anafanya nini, nikamkuta anakanyanyua mikono yake mara tatu akiomba, yani dalili, picha inaonyesha kwamba anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Na mimi nikaendelea kubakia pale mpaka alipomaliza kuomba, kugeuka nikaona anakuja, basi na mimi nikaondoka sasa, nikaanza kutembea haraka haraka kurudi nyumbani. Lakini wakati natembea haraka haraka namuona na Mtume naye amezidisha spidi ya kutembea, na mimi nikaongeza spidi, Mtume akazidisha spidi, na mimi nikaongeza spidi, mpaka tukafikia katika daraja sasa tunakimbia, yani ile kutembea kwa kukimbia. Sasa fikiria, Mtume anatembea kwa kukimbia na yeye anatembea. Kwa nini? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam aliona kivuli cha mtu, akasema yule ni nani ambaye ananifuatilia? Akawa anamfuata. Kwa hiyo Bi Aisha radhiallahu anha akakimbia akaingia katika nyumba yake, anasema nikafika nikapunguza nguo zangu nikaingia kujifunika kama vile nimelala. Na mara vu na Mtume sallallahu alaihi wasallam naye anaingia pale nyumbani chumbani pale, na nikuta mimi nimeshatangulia nimeingia na nimelala. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, malak ya Aish, subhanallah, malak ya Aish, una nini ewe Aish?
Wala hajamwambia Aisha kuna nini ewe Aisha, manake ni jina la kudekeza, anamuita mke wako jina la kumdekeza, sio lile la moja kwa moja. Kuna nini kimetokea? Mbona una hema sana? Kwa sababu mtu ambaye ametoka kukimbia tena usiku ghafla hawezi akaingia kalala tu akasema kama alivyokuwa mtu wa kawaida, lazima mapigo ya moyo yanaenda mbio, anahema, kajifunika kweli. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, mbona unahema sana? Akamwambia, wewe ndio ulikuwa kile kivuli ambacho nimekiona pale mbele, uniambie au tumwache Mwenyezi Mungu mjuzi wa kila kitu aniambie. Chagua kati ya mawili, utasema wewe au tumwache Allah subhanahu wa ta'ala. Nikamwambia, ya Rasulullah, bi abi anta wa ummi, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, na hapa kwa baba yangu na mama yangu kwamba ilikuwa ni mimi. Mimi ndo yule kivuli ambacho umekiona, na nilikufuata kwa kudhania labda huendi unakwenda sehemu nyingine, nikaamua kukufuata, lakini nikakuta umeenda Al-Baqi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akampiga katika kifua chake, wanachuoni wanasema kwa nguvu, sio kupiga kwa ajili ya kuumiza, lakini kupiga kwa ajili ya kuonyesha kwamba sikupendezewa na hili jambo. Wewe Aisha, kwenye kifua chake, na akamwambia maneno mazito sana. Akamwambia, adhananti
An yahifa Allahu alayka wa rasuluhu, ulidhania kwamba Mwenyezi Mungu na mtume wake watakudhulumu, watakufanyia khiana,
watafanya lisilokuwa sahihi, ulidhania hivyo? Akampiga kwenye kifua chake, akamwambia chochote ambacho watu utakificha katika kifua chako Allah subhanahu wa ta'ala anakijua. Jibrili amenijia na akaniambia kuhusu hilo ambalo limejitokeza, lakini mtake maghfira Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa ndugu zangu, haya ni matukio ambayo yametokea kwa Aisha radhiallahu anha na mumewe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni wivu wa kawaida, ni wivu kati ya mke anayempenda mume wake, wivu wa kimaumbile ambao umepelekea katika daraja ambayo yani umekuwa na uzito, kwa sababu anayeonewa wivu pale ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kuonewa kwa wivu ni kwamba sio kwamba Aisha aliona kwamba labda Mtume ameenda huko nje kutafuta mchepuko kuzini, la, maadha Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam hawezi kuwa na tabia hiyo, ametakaswa na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini yeye aliona kwamba anakwenda kwa mke wake mwingine, labda siku ile aende akalale kule. Hii ni makosa kisheria, uadilifu hautaki hivyo. Sasa imepelekea vipi mpaka Bi Aisha radhiallahu anha amfikirie kwamba mumewe ambaye si tu mumewe ni Mtume sallallahu alaihi wasallam aweze kufanya khiana ya aina hiyo, kwa maana asilale kwake kalale kwa mwanamke mwingine? Ni wivu wa kibinadamu. Sisi ni wanadamu, tuna madhaifu, tuna makosa, tunaingia katika makosa makubwa. Isifike sehemu ndugu zangu, kutokana na makosa yetu kama wanadamu tukakufurishana, mtu akakutoa wewe kwenye Uislamu kwa sababu ya makosa unayoyafanya. Haya aliyofanya Bi Aisha radhiallahu anha ni makosa, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia kwamba wewe unamdhania vibaya Mtume wa Mwenyezi Mungu, wewe unamtuhumu, unadhana mbaya wewe mpaka kwa Mtume wa Mwenyezi Mungu kwamba wewe huna imani na mume wako wewe, akampa maneno mazito, unaenda kwenu ufanye hivi, la. Lakini alimpiga tu kifuani kwake kwa kujua kwamba huyu ni binti mdogo, ana mapenzi, ana wivu, ni ubinadamu, na akamwambia aombe maghfira, aombe msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hapa ndugu zangu watazamaji, tunapata mafundisho makubwa yanayohusiana na wivu katika nyumba zetu. Wivu upo, ni swala la kibinadamu, lakini usivuke mpaka. Dhana nzuri zipo na dhana mbaya zipo, na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna ba'dha dhanni ithmun, hakika baadhi
ya dhana ni madhambi. Hajasema dhana zote, baadhi ya madhambi, baadhi ya dhana ni madhambi. Kwa hiyo zipo katika familia zetu, lakini busara ya wanafamilia
kuyaendea matukio kama haya ni muhimu sana. Leo nyumba nyingi, ndugu zangu watazamaji, zinavunjika kwa sababu ya wivu, na sitaki kusema kwamba ni wivu wa kijinga, lakini ni kuendekeza masuala ya wivu. Zinavunjika kwa sababu watu wanaleta taarifa katika nyumba kuhusiana na mmoja miongoni mwa wanandoa, ima watamchafua mume Mume wako hashikiki, ana tabia mbaya na hali kadhalika, na mke naye akasikiliza, na hatimaye nyumba yao inavunjika. Yote ni kwa sababu ya wivu. Tumejifundisha katika tukio hili kwamba wivu upo, lakini tujaribu kadri ya uwezo wetu kuangalia jinsi gani tunaweza tukaudhibiti inshallah. Mpaka kipindi kijacho.
Muhammad, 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 Muhammad,